Sikilize mustasari kidogo hapa eh? Kwa hivyo kaa kama dakika 5 usikilize mustasari, lakini wale wenye haraka tunasema siku zote watizame vikapu vyetu milangoni, wale wa nje kwenye vikuta huko kuna vibubu, basi tieni sadaka zetu, shilingi 50, shilingi 100, 200. Huna omba dua, lakini kama unazo nyingi usitie nyingi kwa nini. Wapita njia kila kati tunakuombeni, na ndiyo mwenendo huu tumefika mbele wapita njia hivyo hivyo, kwa sababu sisi tumechoka, lakini alhamdulillah tunaendelea na wapita njia tukakwambieni kama hivyo. Yule aliyokuwa nacho basi anatia kwenye kikapu, aliokuwa hana akasikia tangazo kama hili basi anakuja makusudi au ananipa mie kama shilingi 2000 3, naziweka nazikushana kwa wiki, ndio ukasikia tumepata milioni. Zile huwa nazikushana kesha kwa wiki ndio nazitangazia. Ndio sasa hivi tulikopa benki milioni 60, lakini huu ni mwezi wa 10. Kwa hivyo zimebakia pesa zao benki shilingi milioni 6,720,000. Milioni 60 hizo tumezilipa kwa muda wa miezi 10. Kwa hivyo hizi zilizobakia milioni 6,720,000 tutachukua miezi miwili, basi itakuwa uzuri, tutakuwa tushamaliza. Kwa hivyo tujitahidini ndugu Waislamu. Kidogo wenzetu wamekuja hawa, wametushauri, wametupa ushauri mzuri, lakini tunasema kimustasari. Msikiti huu tangu ulipoanzwa ni miaka 10 inafika mpaka sasa hivi. Lakini msikiti mdogo tulikaa kama miaka 4. Jamani, msikiti watu wanaswali mpaka njiani, tufanye nini? Tuchange. Tuchange vipi? Tukaweka vikapu kwa pembeni. Lakini mchango ule ulikuwa Jumanne na Alhamisi. Kwa kila Alhamisi na kipindi kimoja tu. Kwa hivyo kama miaka 3 na nusu hivi ilikuwa ndio ile ile. Kwa hivyo mimi nikaja kuhesabu pesa zile zilikuwa milioni 12. Nikaanza kujifundisha kunyanyuka. Wazee, vijana mkaniunga mkono na nakushukuruni mpaka sasa hivi. Mwaka wa pili huu ndio pesa hizo zimebakia shilingi ngapi? Milioni 6,720,000 kwa mwenendo huu niliokuwa nao, kwa sababu wale waliokuwa wanazungumza hapa lazima utie shilingi 1000, mapesa mengi, lakini mimi nilianzisha mtindo, ukaa na shilingi 100, ukaa na shilingi 200, basi tukaa tunazipata kwa kila kipindi unapata 20 nini, tukaja kuhesabu kwa wiki ndio hizo milioni 900,000, ilikuwa tunakwenda vizuri. Nafikiri juzi nimehesabu wiki hii iliyopita, nimesema tulipata shilingi milioni 1,040,000, lakini mota yetu iliungua pale, tukatumia hasa ni gharama zile mota 370,000. Kwa hivyo tukanunua gharama zile zote zikaja 420,000. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hawa wenzetu wanatusikia hivyo tulivyotangaza. Kwa hivyo wamekuja wametushauri, je, sisi tuna radio tunarusha moja kwa moja, tukesha na haya mambo hayo ya nini, tutarusha moja kwa moja nje. Tunazo mpaka sasa hivi nchi 5 nafikiri wanazo wale. Kwa hivyo wamerusha sasa hivi, wamerusha, kuna mambo na wanajibiwa vizuri, nimeona pale, kwa sababu shekhe alikuwa anasoma pale mambo zinaruka kule, mimi nimeona kule. Kwa hivyo tujitahidini, watakuja tena hao na watuambia sisi kwetu wao wanaturushia nani atakubali kujajenga msikiti uliokuwa mzuri, basi wao watajibiwa kwenye nini, na namba zangu wamechukua nini ya ile ya benki wamechukua. Kwa hivyo wao watakuja, tutaambia je, tumepata mfadhili tukuletee huyu, alimradi tupate msikiti wa kisasa.